Maana ya demu wangu maanake sio mke wangu. Alafu nakuja unaenda mtume anijui. Kwa hiyo mimi ndio Yesu. Ndio maana hapo tu tunasema kwa jina la Yesu. Ulishaanguka kwa sababu ni buzi la mtu fulani, ni demu la mtu fulani. Baba mzima na akili yako umevaa suti kama ulivyovaa unaitwa buzi. Na lile buzi wameligeuza tu, ni mbuzi. Unaposema nimepata libuzi langu, maana nimepata limbuzi langu halina akili. Yaani wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu na Bwana amekuita, alafu unaitwa mbuzi. Tena bebe. Kasoro tu me. Samahani, nimevaa kola ya kiaskofu lakini acha nihubiri. Kwa kwenye kola hizo natakiwa uwe mtaratibu kutembea. Bibie vipi? Neno bibie manake sio mke wako, ni bibi wa wengine. Bibie vipi? Alafu nakuja ndio tunakupa ongoza sifa. Wapendwa, tunakwenda kumsifu Bwana. Alafu bibie naye amesema mama kuna sema libuzi langu lile. Maana halina akili, limbuzi langu. Kuokoka ni akili. Ubarikiwe pia ni maarifa. Utazeekea nyumbani, utafia nyumbani, shauri yako. Alafu wakati huo huo kuna kijana amekaa kanisani anasema, dada fulani Jumamosi nitaenda kumwambia kwamba ninampenda, ila Ijumaa nianzie ofisini niongee na baba, ninampenda yule binti nimuoe. Ijumaa ndo anataka kuja ofisini, Jumamosi akwambia I love you. Jumatano anakukuta mnaingia kwenye pagani. Akishafika pale sema, manake afadhali umeniona. Mimi mbona wanioni? Wanakuona mpaka kwenye pagani unapoingia wanakuona. Kwa sababu wanakuona ndio maana hawataki kusema neno. Wewe unajionaga usiku uko peke yako, si ndio? Siku moja nimetoka hapa saa 5 usiku nilienda kwa Mama Roja. Nimefanya huduma kule. Natoka na gari. Njia niliyopita najua wanifahamu. Sasa kwa nimeshusha kioo kidogo. Nasikia tu, Mtume Daudi huyo. Huyo hajalala mpaka sasa hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hata unakopita wewe usiku usifikiri uko peke yako. Ukiangalia yule anayekuona na anajificha kidogo ili aone unaenda wapi. Kisha ingia tu. Alafu najua vijana walivyo, akitaka kuchumbia na muuliza, ase, mimi dada fulani yule nampenda sana. Nani? Ungeniambia sina wivu, lakini nikwambie yule kachoka. Tunaposema hivi sio kwamba tunakusimanga, tunakwambia ukweli. Hata kama ulikuwa ukifanya hivyo, ulikuwa ukiishi hivyo, ukifanya hayo, leo kubali kubadilika kuwa chombo cha thamani. Alafu Yesu atakusamehe, atafanya yote kuwa mapya. Na nikwambie yakiwa mapya tu, baada ya mwezi hapa utasikia tunatangaza neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, tamu sana neno tamu we.
Kinachostahili heshima. Tuombe. Unichunguze Bwana, chunguza Bwana, upeleleze moyo wako, achilia moyo wako kwa Bwana, mwambie Bwana, unisamehe, ninahitaji kuwa wa thamani kama ulivyonithamini. Sema nami, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimeyaona makosa yangu, na kuomba Mtakatifu uyasamehe makosa yangu, usiangalie mabaya yangu, niinulie uso wako. Nilikuwa nikiyatenda haya katika hali ya kutokujua, ninakuomba unisamehe. Ninataka kuwa chombo cha thamani mbele yako, nataka kuwa chombo kinachokufaa wewe, kwa jina la Yesu. Tuombe sote. Kila mmoja akamshukuru Mungu kwa maombi, mwambie asante kwa kunisamehe, asante kwa kunitakasa. Tuombe. Asante Mtakatifu Mungu wetu, Mungu wa baraka zote, Mungu wa milele yote, Mungu usiyeshindwa na lolote, tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa wema na uweza wako, kwa jina la Yesu. Amen. Makofi kwa Yesu. Naomba tukae. I need Brother Gabi to help me where you are. Take your mic and translate this way.
Stand very well.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaingia katika kipindi kizuri cha meza ya Bwana.
We are entering the good period of partaking the blood of Jesus.
Ni kipindi cha baraka,
It's a blessing period.
sio desturi ya dini,
It's not the religion custom,
bali ni neno la Mungu.
but in the word of God.
Na leo kabla sijaingia kushirikisha meza ya Bwana,
And today, before I start to partake this, the table of Christ,
ninataka niseme kidogo.
I want to say just a little.
Aliye na sifa ya kushiriki meza ya Bwana ni yule aliyebatizwa maji mengi.
The one who has the ability to partake this is the one who is baptized with the water,
Deep water.
in the deep water.
Haiwezekani mtu aliyenyunyizwa maji akashiriki meza ya Bwana.
It is impossible for the one who is just fitted with small waters to partake this.
Ukishiriki meza ya Bwana, Biblia inasema hujajipambanua bado, utakuwa ukichuma dhambi.
When you partake this and you are not, you are a sinner, you will be just taking your sins.
Hii mikate sio mlioizoea kwa Wakatoliki na Wamoraviani na Waluterani.
This bread are the not which you normally take to the Catholics and the Moravians.
Hii ina maandalio karibu ya miezi miwili ya kuiombea tu ili mshiriki meza hii.
These were almost prepared for the 3 months.
Na baada ya wewe kushiriki meza hii leo leo kuna kitu utakiona cha kimungu kwako.
And after partaking this today, you will see the something of God here.
Na meza ya Bwana ni agizo,
And the table of Christ is the command.
na Bwana anatuagiza tufanye hivyo hata ajabu,
And God commanded us to do that till He comes.
hata manake mpaka
Till means the day when He will come.
zoezi hili lisikome.
We should not stop this.
Kwetu hapa huwa tunashiriki mara mbili kwa mwaka,
As we used to partake only twice per year,
Pasaka
on the Easter
na Christmas.
and the Christmas.
Siri ya nguvu ya Mkristo iko hapa.
The secret of the power of a Christian is here.
Pasaka ya kwanza ni tofauti na Pasaka ya pili.
Easter, the first Easter, it is different with the Easter of the second.
Ya kwanza iliwatoa Misri,
The first one is brought out from the land of Egypt.
ya pili inatupa nguvu ya kumshinda shetani na ufalme wake.
The second gives us power to win the devil and his kingdom.
Tunaposhiriki meza ya Bwana tunakuwa na majina yale yale, wale wale, lakini sio wale wale katika nguvu zile zile,
When we partake this, we have the same name, but we're not in the same power.
sio wale wale
We are not in the same,
katika nguvu ile ile.
in the that power.
Tunakuwa wale wale jina,
We are the same names,
lakini nguvu nyingine,
but another power,
viwango vingine.
another levels.
Aliye mgonjwa
The one who is sick,
akishiriki meza ya Bwana,
when we partake this, the table of Christ, the living,
uzima uliomo ndani ya meza ya Bwana
which is in the table of Christ, will enter to him or her, the sickness will leave her.
unaingia kwake, magonjwa yanaondoka. Aliyekuwa amefungwa akishiriki meza ya Bwana anafunguliwa.
The one who is possessed, when we partake, he will be delivered.
Katika kitabu cha Mathayo
In the book of Matthew,
mlango wake wa 26
chapter 26,
mstari wake wa 17,
verse 17,
Yesu alishiriki Pasaka kama ilivyokuwa desturi.
Jesus partook this Easter at the custom.
Walimwambia wanafunzi, tukuandalie wapi uile Pasaka hii?
The disciples told him, where should we prepare for you to eat this?
Unajua Tanzania tuna sikukuu moja ya wakulima inaitwa nane nane.
You know, as Tanzania, the one day of the farmers called Nane Nane.
Kuna wengine hata nane nane hawaijui, miongoni mwao mimi mwenyewe nikiwemo, sijui hata nane nane.
Others that don't know even that, and even I don't know.
Lakini kuna watu nane nane wanajiandaa.
But there are people for Nane Nane, they prepare for themselves.
Nilienda siku moja Isionje pale na namba 1 pale, nane nane ilikuwa sherehe kubwa, nafikiri Yesu amezaliwa.
I wonder to Isonje there, Nane Nane was a big feast.
Kwa hiyo Pasaka ilikuwa nzito siku wanatoka Misri, lakini kwenda kwa siku kawa sikukuu ya kawaida, wanakula tu, wanafurahi, wanaazimisha kuishi.
But Easter, it was a day for them to get out from Egypt as the others they eat and celebrate.
Lakini siku hiyo hiyo
But that the same day,
Yesu alifanya kitu cha pekee
Jesus did a unique thing
ambacho tunakiazimisha mimi na wewe leo.
which we used to perform, which we are going to perform today.
Na tunaposema sisi hatuazimishi kutoka kwa taifa la Israeli Misri,
And when we say, as we don't come from the Israelites,
tunasema sisi kufufuka kwa Kristo Yesu.
we are saying as rising of Jesus Christ, the resurrection of Jesus Christ.
Kufufuka kwa Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Soma mstari wa 25.
Reading the verse 25.
Akajibu akasema, ni mimi Rabi. Akamwambia, wewe umesema.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika siku ile waliandaa sherehe ya kawaida,
In that day, they just prepared the usual celebration.
wakaandaa mkate, wakaandaa na divai.
They prepared a bread, they prepared wine.
Na ninaposema divai simaanishi kileo.
And when I said the wine, not alcohol.
Wakati wanakula, Yesu katika kula akasema, mmoja wenu atanisaliti.
When they were eating, Jesus in that eating, he said, among you will betray me.
Kila mmoja akasema ni nani Bwana?
Everyone said, who is he?
Huyu akasema ni mimi, huyu akasema ni mimi.
The one said, me? Is it me?
Yesu akasema yule nitakayetia naye mkono pamoja kwenye bakuli, huyo ndiye atakayenisaliti.
Jesus said, the one who will partake together, that is the one who betray me.
Pale hapakuwepo na ibada,
It was not the service there,
lakini ibada ilikwenda kutokea kwa kipindi kile kile.
but at the same time service appeared.
Wako ndani ya kula.
They were eating.
Umenisikia? Wako ndani ya kula.
They were eating.
Kuna kitu alichokifanya Yesu.
There's something Jesus did.
Alifanya nini?